Mimi kama mkurugenzi wa utalii na tamaduni hapa nchini China, niko na Mchina hapa mbele yangu anaongea Kiswahili vizuri sana. Habari?
Nzuri, habari yako sister?
Nzuri.
Karibu.
Unaongea Kiswahili fasaha?
Swahili kidogo.
Umejifunza wapi?
Nimefundisha hapa China Guangzhou hapa.
Jina lako wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Aisha.
Aisha nani?
Aisha Dar es Salaam.
Jina lako ulipewa na nani?
Ile China.
Hilo jina la Aisha.
China Han Zhilin. Han Zhilin.
Hanjelin. Oh, Aisha, jina Aisha. Kwa nini unaitwa Aisha? Nani alikupa?
Mimi Aisha ile Muslim nasema mimi mzuri sana kama lipe kupa name na lipe Aisha nasema mzuri sana.
Oh, rafiki yako wa Kitanzania Muslim alikupa jina la Aisha.
Jina Aisha.
Na unajua aina ya vyakula kama vyakula gani?
Kula ipo wali, ugali, samaki, kuku na flikisi na mayai na utumbo, ndizi, chips na chips mayai, kama chips makangi na chemsho napika.
Wow, unajua vitu vingi.
Najua mume wangu napika na.
Oh, umewahi kwenda Tanzania?
Mume wangu hamna, nafanya na miko China hapa.
Ah,
China hapa Guangzhou.
Okay, hujawahi kwenda Tanzania.
Acha naenda hamna passport.
Okay, karibu, tunakukaribisha Tanzania.
Asante sana.
Okay, tunafurahi.
Nakuja.
Sawa, unawaambia nini Watanzania?
Mimi napenda Tanzania ile mtu nasema Zanzibar kama ipo kila kitu na nasema mzuri sana, iko zoo kama ocean, nasema mzuri sana, mimi napenda kabisa.
Unapenda sana. Basi karibu siku moja utembelee Zanzibar pia.
Sawa sister, siku moja mimi nakuja.
Okay, pia kuna mlima mrefu sana unaitwa Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Ndiyo. So karibu utembelee. Kuna mbuga za wanyama, Serengeti, Ngorongoro, Manyara na nyingine nyingi.
Salam. Ngorongoro. Nyingi sana.
Ndiyo, ukija utatembea.
Mimi najua Tanzania mzuri kama mtu na mzuri sana kama kila mtu na mzuri.
Oh, kila mtu ni mzuri.
Kama mtu nasema Tanzania ile sura mzuri kabisa tu, sinafanana nyingine kama fanya hizo.
Oh, wow.
Sababu maybe ile itawishi mzuri sana kama fanya hizo.
Okay. Sawa. Karibu sana Tanzania.
Asante sister.
Haya.
Swahili mzuri mimi napenda sana.